Sikia hata Tala wameninyima.
Hey, hata hiyo Tala pia imekataa.
Mani, wewe Fuliza yako imekubali?
Fuliza imekataa bro. Nimejaribu right, left, center, between, kila kitu imekataa. Sijui man.
Man, sahii ni kubaya. Usikii sahii mpaka scamming sahii ileti. Unajaribu kuscam mtu anakuambia we, tunajua venye huwa mnafanya. Unapata mtu amescamiwa mara kama 30 hivi.
Sahii ni kubaya manze, hata sijui tuta survive aje.
Lakini mzee, usijali. Niko na idea mzee.
Ai, idea gani?
Na hiyo idea nilipata asubuhi nikikuja. Unaona ile barabara yenye tunauziango chapati ya 10 bob?
Ile pale kwa Jogomoto.
Hiyo.
Ai.
Asubuhi nikikuja kuna jamaa alikuwa ameketi hapo kwa barabara na kakikombe, watu walikuwa wanapita hapo wakimchangia wakimwekea tu coins. Lakini kuangalia huyo jamaa vizuri, nikaona huyu jamaa hata ako na muscles, ni kama huwa anapiga tizi.
Ah, na wakimchangia sinamaanisha kuna disability fulani.
Hapana, huyu jamaa venye nilimwangalia vizuri, huyu jamaa ako normal, huyu jamaa ako kazi, huyu jamaa venye nilimwangalia vizuri, huyu jamaa hakai kama ni kiwete.
Sasa ana hustle.
Huyu jamaa ako hustle. Sasa mimi nilikuwa nakwambia aje? Na sisi tukiweza jifanya walemavu ama tujifanye kuna kitu ilitufanyikia, so tuende tukiomba pesa.
By the way, hiyo ni idea nyingine genje.
Si tunaweza
Na unakuwa unafikiria hiyo ni idea genje.
Mzee, mimi nakuanga na akili mingi, usinionange hivi hivi.
Hiyo ndo tunaichapa.
Usikuwa unaniunderrate. Wewe ujifanye bubu. Eh?
Yaani mtu wa?
Eh, bas, unaweza ongea, unaweza speak in tongues. Hivyo, hivyo. Oh, bas. Alafu na mimi nijifanye sina mkono moja, alafu nijifanye shingo yangu ili twist hivi.
Ujifanye una mkono na sitaonekana.
Si nitaingiza huko ndani.
Oh.
Natafuta kinguo niingize alafu nitembee hivi.
Ah.
Alafu tuombe pesa. Hiyo hapo mzee tunaweza saidika ingine.
Hiyo ni idea moto.
Watu najua siku hizi watu wa akili zao ziko kidogo sana.
Tunafaa tunafikiria hivyo.
Eh.
Ungefikiria hii kitambo hadi
Kuscam watu na simu, sasa watu hawaweki hata pesa kwa simu.
watu waeki,
Siku hizi watu wanabeba pesa na mangunia.
Hii idea unge kitambo zetu ungekuwa tunateseka man.
Asi tuingie tuende basi tujipange tutokee.
Twende.
My lord, I wonder. Eh? I wonder.
Habari yako?
Mzuri sana.
Mi naitwa Kimani.
Unaitwa Kimani?
Eh, Na
Aha. Kimani. Na kwa nini mnakaa ni kama mnasikia baridi?
Ulisikia wapi?
Hatuyuko sawa kuongea ukweli. Huyu anaitwa Kimanyoko. Ni huyu mimi ndiye ninakaa huku. Alafu yeye venye unamuona hivyo ni bubu.
Oh, sorry, sikuwa nimejua.
Sasa huyu alikuwa ametoka na huko Geshagi. Sasa walikuwa wanakaa na shosho yake. Akakuja kunitembelea huku. Sasa shosho yake alikuwa anacheza loto. Sasa venye alikuwa anacheza loto akashinda. Sasa venye juu ya furaha akashinda milioni 5. Sasa juu ya furaha juu hajawahi shika pesa mingi hivyo, akapiga mabaksoma mingi, akavunjika spinal cord. Venye alivunjika spinal cord kabla haja withdraw hiyo pesa, sasa hiyo pesa ikapotelea hivyo. Huyu akapigwa na shida, ndio sasa akakuja huku kwangu. Sasa na mimi nakuanga bubu, huyu haongeangi. Sasa na mimi nilianguka, nilipata accident nikavunjika shingo na pia mkono ikakuwa na shida ikakatika. Sasa tulikuwa tunaomba kama unaweza kuwa na kakitu tusaidie tu, sisi hatuna, tuko njaa.
Oh. Na si tu basi mimi naweza nikafanya aje? Nifanye kuwasaidia kuwapeleka na huku mahali kuna wanga maybe na watu wengi.
Wewe hata usijisumbue, tutaki tu tuone kama tunakufinyilia. Wewe kitu yenye tu uko nayo unaweza tusaidia tu, huko kwingine tutajisaidia. Unajua Mungu anasaidiaga watu wamejisaidia.
Oh, ni sawa sawa.
Mungu niwache sasa.
I guess niko na kitu hapa, acha nikupee. Hapa hivi nilikuwa na hii 500. I Sasa hiyo itaenda at least iwasaidie mtapata kitu.
500. 500 itatusaidia sana. Asanti.
Ah, sawa sawa.
You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man.
Ah, yes. Ndio nimekuambia hiyo nyumba nimetoka kufunga saa hii saa hii. Na hata hiyo ingine nitafunga. And they will do nothing to me. Yes, just a minute, just a minute. Kuna interaction kiasi, kiasi, kiasi tu nakupigia. Yes.
Habari yako?
Nzuri.
Mi naitwa Ian. Na yeye huyu anaitwa Yujori. Mimi mi venye unaniona hapa hivi, mimi si hatuyuko sawa.
Wenyewe mnakaa kutandikwa na mashinda.
Huyu unaweza ona kama anaona lakini haoni.
Lakini naona akiona.
Haoni hata saa hii hajui tuko wapi.
Oh.
Kusikia tu ndio anasikia, lakini hata kuongea haongeangi.
Ai, haongeangi.
Haongeangi. Tuko na mashida mingi na mimi unaona hii shingo yangu nili nini ilitwistiwa.
Oh.
Nikiwa mdogo nilikanyangiwa kwa hospitali hivi ikakanyangwa na nurse.
Unaniambia.
Nasikia nurse alikuwa mlevi akanikanyanga shingo ikanini ikatwist.
Ndio maana hii Kenya haitaiendelea.
Nayo hii mkono yangu ilitafunwa na ngamia za Msomali. Ilitafuna hii mkono yangu ikanini. Sasa sisi tulikuwa tunaomba kama unaweza tusaidia juu tuko na mashida, hatuwezi enda kazi. Unaona huyu haoni. Yeah.
Sasa
Tunauliza kama unaweza tusaidia tuna kitu yoyote tutasikia tutafurahia. Tutabarikiwa.
Kulingana pia mimi na vyenye naona, unajua watu ni kufaana.
Watu ni kufaana.
Ndio nimejiweka kwa viatu zenu, nikaona mnakapitia.
Tunakapitia ukweli.
Lakini najua pia mimi sina, pia mimi unaona mimi ni caretaker hapa. Juu silipangi sana. Unajua tunatumianga sana, we nitakutumia na kurushia kakitu kenye niko nako kandogo. Heri hata nilale njaa, ni sacrifice.
Niko na kasimu kako huko nyumbani nika button. Akananga mawe lakini kuna jirani anakuanga hapo ninamuombanga mawe.
Wewe utanipea tu namba. Nikifika tu hivi nikirudi.
Haki utakuwa umetusaidia sana.
Ah, yeah, najua.
Nikupatie namba?
Unaniandikia tu namba hapa. Nitawatumia kakitu. Oh, hii ndio mkono wenye inafanya, si ndio?
Hii ingine hakuna hii.
Naona sasa, achana na naona hakuna, sitakangi kuona hiyo vitu inakuanga allergic.
Unaona hakuna.
Nimetuma, endeni tu mtabarikiwa, si ndio?
Haki, asanti sana.
Na nikipata msaada ingine nitawasaidia.
Sawa.
Enyewe hao majamaa, hao vijana wanakapitia hapana.
Okay.
We, mzuri nimewapika kapicha. Wacha tu niwapost hapa ka Facebook. Unajua watu wanaweza wasaidia. Kuna wakuona kuna wasaidia huko Facebook.
Aha.
Kukuwa na una mkono uongei. Hebu tu niwarushia kaka kitu nikiendanga. Watu Facebook unajua watawasaidia vijana. Sawa tu.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump. Get ready, get ready.
Unajua mmefanya nini?
God have mercy upon us.
Habari yako?
Niko sawa.
Sasa mi naitwa Omolo, alafu huyu anaitwa Osoko. Sasa vile unamuona hivi haoni. Sisi tuko na some disability. Sasa unaona anajifanya. Sasa vile unaona vile anafanya.
Kwanza hebu songeni hapa ndio mjele. Songea hapa.
Sawa sawa.
Mvuruta akuje hapa.
Sawa sawa.
Alafu endelee.
Sasa unaona huyu alikuwa kuna na mama wa kambo akiwa kitambo, alafu unajua mama wa kambo wanakuanga wabaya, akachukua makaa moto akamweka huku kwa koo, akameza makaa moto. Sasa hata hawezi ongea. Alafu ali nini Aliumwa na nyuni. Nyuni ilimuuma macho, unaona, ilimdonadona hivi, alitumiwa na mganga. Alafu mimi hata sijui shida ni gani. Nilishikwa na mwizi nikakatwa mkono. Nikakatwa hiyo mkono.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Sasa
I want you to jump. Get ready, get ready.
I think you guys nimewaona mahali.
What do you mean?
Wallahi, I think nimewaona mahali.
Ndiko tunataka tu tusaidie.
Let me hawa si nyinyi.
Please.
Hawa si nyinyi.
Eh?
Ule mzee aliposti ile picha wewe. Huyo mzee alitupiga.
Wait, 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 wait. Si umesema wewe ni kipofu huoni na bado wewe ni bubu huongei.
Huyu ni kipofu.
Eh?
Nani alipost?
Ngoja. Okay. Nyinyi mnadhania tujui vitu zinaendelea kwa hii street, si ndio? You are the con men, mnasumbua kwa watu, si ndio? Mmekuja kusumbua kwa watu, mnataka kupata pesa bure.
Sema kimeumana.
Wanaume wengine kufanya kazi, wanaume wengine kufanya kazi. Oh, nyinyi ndio mnadhania tujui kitu kinaendelezwa huku, si ndio?
Hapana.
Wanaume wenzenu wanafanya kazi, nyinyi mko hapa mnakon watu ati.
Si hivyo mzae.
Mimi sikuwa najua kama huyo mzee atapost.
Ni nini?